Hazitoki Uturuki kawa zinatoka sijui China. Nguo zake hii ni oda maalum bro.
Kwa ni oda kwa ajili ya The Kid You Know tu peke yake.
Kumbuka hii ni bodi yake. Hajawahi kwenda Uturuki kwenye upgrade wala kuedit. Hii ni bodi yake. Yaani ni piece iliyobaki kwenye Bongo Movie anayetembea bila kigodoro. Hii ni natural, ndo alivyo hivi. Angalia mguu wa bia. Umeushuhudia mguu? Zaidi ya kupoa. Bongo Movie yote imeishia Uturuki, yote imeupgrade. Yote imefanya nini? Imeupgrade. Aliyebaki ni Irene ndo amebaki natural. Hii ndio bodi yake. Hana mkanda wa tumbo wala hajawahi kwenda Uturuki. Hii ni natural bro. Mmasai huyo. Lazima ujue kutofautisha. Tajiri usimchoshe tajiri, usimtoshe.
Aristote wewe unajifeel lonely sana.
Yaani siwezi kwanza. Siwezi. Yaani haiwezekani.
Ili hapa pia nataka nifahamu kwa upande wa mke wa Aristote alivyokuwa anakuchukulia kipindi cha nyuma wakati unatoka sana na Aristote, hakuwa na wasiwasi kama mwanaume unajua.
We Aristote ana mke mzungu haijawahi kutokea duniani. Anamwamini mume wake na anajijua kwamba hamna anayemzidi, yani anajiamini. Ndio
Ungekuwa wewe ndio mke wa Aristote uvae nafasi yake, ungeweza kuvumilia hicho kifanya Aristote kwako?
of course, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda hivyo yani, lakini hana hizo tabia, so hizo ambazo nyie mnaziwaza. Yes.
Vipi kwa upande wa shemeji yetu kwako, hajawahi kuwa na doubt na Aristote?
Ha, ndo mshikaji wake wanamka wote na wote.
Aristote, dawa yako naitaka.
Msimchoshe tajiri. Tajiri hataki kuongea sana.
Okay, sawa bana, kapumzike.
Haya.
Huyu ni tajiri asiyekuwa na TikTok. Huyu ni tajiri asiye
Mapokezi ya The Kid You Know umeyafurahia kwa asilimia ngapi?
Naweza kusema 90%. 90% show ilienda poa sana.
Ulivyoona watu leo wamejitokeza hapa, ulitegemea kuona vibe zaidi ya hili ama imekustajabisha kuona watu wamekuwa wengi sana?
Watu ni wengi lakini mpangilio ulikuwa mzuri. Yaani kwamba watu wengi lakini hawaboi. Sababu haya ni mapokezi na ndio maana kidogo tumeona watu wengi sababu ile swali limepokelewa kwa ukubwa sana.
Mario kuwapa nafasi watu wa TikTok, mlichukuliaje kuwapa nafasi watu wa TikTok?
Kiukweli tunashukuru sana kwa sababu chemistry yetu sisi na yeye kidogo ipo vizuri. Anathamini uwepo wetu kwenye sanaa yake.
Sawa, nice. Umekuwa ni mdau mkubwa sana kusupport muziki, lakini this time umeegemea sana kwa Mario. Hauoni italeta shida kwa baadhi ya watu wa muziki?
No, mimi sijaegamia upande mmoja. Mimi nafanya mziki kwa sababu napenda mziki. Kwa hiyo nafanya kwa watu wote. Mimi sichagui msanii yoyote, naweza kufanya naye kazi. Ila tu kwa kipindi hichi sababu ya albamu yake nadhani tulijitahidi kuwepo ili kuzidi kuipa nguvu zaidi.
Pengine kuna watu wanaweza kuzania kwa hii promotion ambayo Mario ameifanya, pengine kuna lolote lile ambalo ameweza kuwalipa kina Mario.
Sorry, umesema?
Mario mmempushi. Mwijaku alisema kwamba Mario kampa milioni 2. Wewe pia umempushi Mario, amekupa milioni ngapi?
Mimi kiukweli nina mchango wangu kwake, naye pia najua tuna mchango wetu. Michango unajua si mradi uwe pesa tu. Kuna wengine mchango wao nguvu kazi, kuna wengine kile alichojaliwa. Kama mimi naweza pia kufanya mziki wake kwenda mbali, kwa hiyo pia ni mchango tayari kwake.
Kwa kumalizia Kawina, cha mwisho, unamwona level gani Mario katika engo ya kimataifa?
Tunaona kwa sababu collaboration zipo kubwa kwenye album. Nadhani ni sehemu moja ya upenyo, japokuwa bado hajachana wigo mkubwa, lakini ni sehemu, ni njia tayari kashaanza kujitengenezea.
Kwa kumalizia, pengine unamwona level za kina Davido Mario?
Tuseme inshallah anaweza kufika kwa sababu hata wao walianza kama hivi. Nadhani ndo muda wake, sanaa yake sasa ameianza kwa ukubwa.
Mimi nakushukuru kwa time yako.
Shukrani mzee. Hamna.